Chiki. Wazielewa au sio?
Mi ovakado yetu tena tumatoleane na malakano yetu hadi lukutondane mwendo wa damu ni ndoema nakupenda ni forever kwako pana njia wenikimi malikia kama kwenye tope shazamia kukuacha totokea mambo mengi shatukia ila kwako wabakia.
Chi. Chi, chi. Awote. Yo. Come on, come on. Yo, yo. Bani, tuendelea kuvibe kupitia AloboVibes TV. Yes, okay. You know what it is. Yes.
Shida na raha mji
Come on. Bane, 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 nipo na Madam Teddy. Okay, nipo na Peace ya Kwenda, nipo na to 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 tunasema. You know what it is. Hakikisha umesubscribe, like, comment, share bila kusahau turn on notification ili kupata update zote na kila utakachokuwa tukiupload au kupost kupitia ukurasa wetu wa YouTube, vile vile Instagram, Facebook, Twitter. Yes, hii ni AloboVibes TV. Tuzidi kuvibe kuna vibe kwa yote. Sema leo nipo na Peace ya Kwenda, nipo na Peace ya Antoni, okay? Yes, Madam Teddy. Madam Teddy nani? So, karibu sana kwenye exclusive interview na Madam Teddy. Tunaenda kubonga naye mastori na kujua yale ambayo hukuyajua kabla. Subscribe, like, comment na kushare. Bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila tunachokiupload kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau YouTube channel ya AloboVibes TV. Yes. Twenzetu, mambo uko poa?
Poa. Niko poa.
Mishe vipi?
Fresh tu, mishe ziko poa.
Ziko poa. Umepoa sana leo.
Amna, mbona
Bokelela. Yes, tuanzie hapo kwenye Bokelela, labda idea nini za kutengeneza ngoma kama hivi kutoka wapi? Yeah.
idea za ile ngoma ya Bokelela.
Yes.
Ya mimi ndo nimetoa ile idea ya Bokelela kwa sababu gani? Kuna changamoto ambayo nimepitia hapo nyuma, ndio maana nimetaka ile idea ya ile ngoma ya Bokelela.
Okay, kuna changamoto kama tunasema kutengwa kule. Mahusiano nini, mtu ambaye ulikuwa naye hapa amekutenga.
Amna, sio hivi.
Yes, kama vile
Ah, ni vingine tu. Kwani hadi kutengwa
vingine tunasema ni private. Au sio? Ni mambo yako binafsi.
ni mambo yangu.
Yes, hayahusiani na public. Okay, baada ya kukaa na kutengeneza idea kama Bokelela, why nisiimbe hili na hili na hili? Kilichofuata hapo kaja ukatulia, ha, ngoma imeshatulia. Hapa ni kati ya wasanii mahomo hapa nifanye na nani? Ukaja ukamchagua Follow. Hii imekaaje labda?
Polo kwanza nimemkubali, ndio maana nimemchagua.
Okay.
Yaani tuseme hapa kempu kuna wasanii ambao mimi nakubali kama watatu.
Watatu tu. Tuwajue basi hao.
Ni Follow mwenyewe
Follow Bugatti Kapul Matete, shout out bro. Yes.
na Emoda na Striker, yani ndo kama hivyo.
Emoda utasikia tenda anakuambia ongea mwanangu.
Yaani ndo wasanii ambao mimi nimekubali hapa kambini, lakini wengine wote
Okay. Yes, yupo Follow, Emoda na Team Striker pale.
ya
P-Boy au timu yake ile.
timu nzima tunaikubali.
Timu nzima yani. Wana wa faida. Da, labda ilikaje sasa mpaka wakawatenga hao wawili ambao ni Emoda na Team Striker, wakamchukua Follow kafanya naye. Wakati wote wanawakubali.
Siwezi, wote nawakubali, ila siwezi nikafanya nao wote kwa pamoja.
Okay.
Yaani tunaenda kila kitu taratibu.
Kila kitu taratibu.
Sasa hivi na ngoma mpya ambayo nimeandaa na Emoda na Follow Bugatti, ila muda si mrefu niposti.
Da, kwa tukiachana Bokelela, kuna ngoma ambayo umeandaa wewe na Follow akiwemo bro from another mother ambaye ni Emoda.
Nikitoka hapo, yani tumesha kama ni studio tumeshaenda, yani nasubiria tu kupost, yani ndo kama hivyo.
Mshaenda mmeshamaliza kila kitu. Da. E bana. Yes, ni AloboVibes TV. Utaendelea kujua mambo mengi sana. Tunakuambia siku zote tunajua wajua, ila tunataka kujuza zaidi. Mimi sikujua kuwa bimdada na kazi ambayo amemshirikisha Follow, Emoda pia yumo, ina maana mpo yani ndani ya ngoma kuna watu watatu. Tunasema mtu tatu ndani ya track moko. Mavibe kama yote tunazidi kuenjoy. Yes, labda tukiachana Emoda, okay, tukiachana Follow, tukiachana na Team Striker, ambapo kwenye timu tumemjumlisha na CEO ambaye ni P-Boy Striker, msanii wa kike ambao anapokelewa sana. Anasema huyu hapa hata ikipatikana 300,000, wakiniambia eti niingie na msanii wa kike studio, mimi nitaingia na Follow. Mmoja tu ndo nakubali.
Yaani tuseme wasanii wa kike hapa ambao mimi nakubali sana ni Uba.
Yes. Uba.
Yeah, ila wengine wote hamna. Kivurugo tu.
Ni vurugu tu. Swala la dini unalichukuliaje kwanza?
Hamna, sifuatiliagi vya kwao sana sana. Ila mimi naangalia yule ambaye anaimba vizuri. Ila mimi nakubali sana Uba kwa sababu Uba ana sauti nzuri na anajua kuimba, yani ndio kama hivyo.
Uba
Ila wengine wote hapa wanataka tu na yeye asikilike tu ameimba ngoma fulani.
anajua kuimba. Ameimba yeye kitu kama hicho.
Ila tukichunguza vizuri
Okay, bado sana kwenye kuimba.
bado ya
Da, hivi ukubwa wa msanii ni ngoma yake kusikika sana kitaa au kupata viewers wengi YouTube?
obvious
Viewers ndio ukubwa wa msanii.
ndio kubwa.
Kweli?
Ndio hivyo. Hivi mimi tuseme kwanza.
Okay.
Hivi mimi tuseme mtu aje kuweka bifu na mimi wasanii hapa Kenya.
Yes.
Nitawaambia kwanza tuingie YouTube tuangalie viewers.
Angalia.
Hapo ndo tutashindana sana.
Ndio mtashindana.
Sitakuwa na
Uweze kumwambia mtu tuingie kitaa, labda tutoke O ya tatu sawa mpaka R ya pili. Tuangalie kwenye yani njiani pote hapa tusikilize ngoma ya nani ambayo tutakuta ni ngoma ya nani inapigwa studio au sehemu yoyote ile. Unajua ni hata ngoma kusikia kitaa inakuwa inasaidia sana, maana kuna wanetu bwana, siwezi nikawataja kwa majina, lakini kuna video moja ambayo ilishutiwa Dar es Salaam, ila wakazi ni wa hapa hapa camp walienda kufanya video. Video ndani ya wiki mbili ikawa imepiga K100, walikuwa na viewers 100,000 ndani ya wiki mbili. Lakini hiyo ngoma nishazunguka sana hapa camp. Sana. Yaani mimi panapopambazuka mpaka ifikie night sijatoka nyumbani, mimi nitaumwa. Mimi natembea sana natafuta kipi niwaletee watazamaji wa AloboVibes. So pita pita zangu zote kitaa sijawahi kusikia hiyo ngoma inapiga. Sasa nashindwa kuelewa wale watazamaji wanatoka wapi? Naona. So mimi sina uhakika kuwa viewers ndio ukubwa wa msanii.
Hamna, ila mimi ambacho
Ila wananunulika viewers, si unaelewa?
naelewa hicho ndo maana nasema ukubwa wa msanii viewers.
Yes, ni viewers. Kweli?
Sababu kuna mchezo ambao watu wanacheza pale. Yani hapo hawezi kushinda sana.
Da, tunaelewa bwana inapotokea sawa mtoto wa kike na wa kiume wanapokutana nini zaidi sana shooting, kuna take niliziona kwenye kazi yenu ya Bokelela ambayo mlifanya na Fall. Da, labda hukuwahi kumfeel nini sasa. Da, sema boy huyu mtu akikaa naye akiwa boyfriend mambo yanaenda. Kwa hiyo kuna feelings kama hizo. Ila itatokea.
Na haiwezi ikatokea.
Haiwezi ikatokea kwa sababu upo kwenye mahusiano.
Hamna, sasa hivi sipo kwenye mahusiano yoyote sababu najua nikiendekeza sana mahusiano nitaharibu kazi yangu.
Da.
Ya ndo kama hivyo.
Kwa sisi ambao tuna mpango wa kuzalisha mahusiano imekaaje, tuache au tuendelee?
Mimi siwezi nikakwambia uache au uendelee sababu kila mtu ana mipango yake katika maisha.
Nishauri sasa.
Yani ndo kama hivyo.
Hapa ipo True Music, yeah, ipo Team Striker, ipo Kibos Music, yes, ipo Genge Stars Music. Vile vile wapo wanangu wa Faida, okay? Au ngoja niwaweke pembeni, nitarejea siku nyingine. Sawa, au tuseme siku nyingine. Kwenye hizi lebo ambazo nimezitaja hapa. Moja ambayo naielewa sana. Kuna jambo nataka nikupe ufafanuzi kidogo kuhusiana na masuala ya lebo. Naomba nitajie kwanza moja ambayo naelewa sana.
Timu safi.
Team Strike. Wale hata ku approach nini bwana, tunataka wewe na record label ya Team Strike, unaenda.
Anaenda.
Kilo safi.
Yani
Ila malipo ndo hatuna, unakuwa unafanya kazi ni mradi tu unaonekana unafanya kazi.
naenda tu sababu wale watu kwanza mimi yani tuseme nimezoeana nao sana tena sana kama vile rafiki zangu wa karibu sana. Sasa before kitu sio eti hela nini na nini.
Yes.
Hamna shida.
Tunasema ni family. Sio kali sana. Yes, nakubali. Location ndio ule mna shoot video pale. Tabia tatu ambazo kuzipenda kwa Follow. Vitu vitatu ambavyo kuvipenda kwa Follow, vile vile hata kwa direct.
Hamna, hakuna ambacho mimi sikupenda pale. Ingekuwa eti sikupenda
Alikushikashika sana kwenye video.
kwani kushikwa ndo nini?
Kawaida au sio?
Si kawaida tu. Kuna watu ambao wana discuss eti sijui Teddy kavaa vibaya nini na nini.
Yes.
Si kuna ambao anacheza uchi.
Okay.
Anacheza.
Twende hapo hapo kwanza. Imetokea tu mara papo. Kuna ngoma yako fulani umeitoa amazing kali kweli. Umetoka hapa umeingia Dizzy ukafanya video. Unaona? Pale ukakutana na director tuseme Brown, sijui Brown FX yule jamaa. Yes, wakutana na msela pale akakwambia kwa bwana, huu wimbo kuna take ambayo nataka Unatakiwa ucheze ndani ya maji nusu tu. Unaona? Kazi inakuomba ufanye hivyo. Kitu kama hicho unaweza kufanya.
Naweza nikafanya, si ni kazi yangu.
Ni kazi yako. Kwa upande wa wazazi nini uangalie, labda wazazi wako wanaangalia video zako.
Si wanaangalia.
Shokari. Kwa wazazi wanaelewa kinachoendelea pale mdada mzee.
Sasa kama mzazi wangu ameniruhusu nifanye mambo ya sanaa, si amekubali kila kitu?
Wazazi wameruhusu
Wameruhusu.
ufanye muziki. Labda ulijitambuaje Teddy kama Teddy, naweza nikashawishi watu, naweza nikaimba na watu wakapenda kinachokiimba. Ulijitambuaje una kipaji?
Yeah, ila mimi sitodanganya watu. Ambaye alinishawishi sana kwenye mambo ya muziki ni Bakora.
Yeah. Bakora.
Bakora Boy.
Da, rest in peace my bro Bakora boy. Yes, popote ulipo Mwenyezi Mungu ailaze nafsi yako mahali pema peponi. Asante sana.
Yeah, ndio kama hivyo.
Yes, yeye ndo alikutengeneza kwenye amani.
Yaani kuna muda alikuwa ananikuta pale nyumbani. Tunakaa pale toka asubuhi hadi jioni, anaambia Teddy nataka uwe mwanasanaa. Nikamwambia achana na mambo yako.
Yes.
Lakini alinikaza tu.
Alikaza sana akasema wewe lazima tu utaingia kwenye kazi.
Tunaingia studio tuna
Yes.
ila bahati mbaya kama ndo bahati mbaya.
Ndio hivyo nini ametuacha. Nah, sema ndio hivyo ashatokea. Yes, labda baada ya Bakora ku approach mfanye kazi nini, akawa anakufunza hapa, pita hivi, pita hivi. Hakuna ngoma ambayo umewahi kufanya na Bakora?
Kuna ngoma ambayo mimi nimeshawahi kufanya na Bakora, ila hiyo ngoma hiyo, yaani tulifanyaga mimi kuingia naye studio, kutoka studio na Tanzania, ila audio
Yes. Audio ipo. Nah, tumjue director wetu kwenye ngoma Bokelela kwanza.
Director ni Lamsidi.
Lams D. Lams D. Nasema mwanangu ana focus sana, mwanangu anapiga kazi na kubali kile anachokifanya. Hii imekaaje? Maana tunaelewa pale unapoishi ninyi ni majirani sana na director Tulu. Imekuwaje umemwacha Tulu ukaenda kumchukua mtu ambaye?
Amna, inatakiwa nibadilishe, so director mmoja tu. Hata ngoma ambayo natarajia hapo mbele naweza nikabadilisha pengine.
Yes, tumjue basi anafuatilia. Sebastian Sai.
Amna, mtajua tu.
Tutajua tu.
Ila sio kwa sasa.
Kipi una enjoy sana ukiwa studio?
Kipi na enjoy sana?
Yes.
Ndio maswali yako.
Kipi una enjoy sana nini? Unasema nikiwa studio nikifanyaga kitu fulani studio waga jisikia raha sana. Ina enjoy kabisa. Yeah.
Yaani tuseme kitu ambacho mimi waga na enjoy nipo studio. Yaani nikiwa tu pale nimeshika nani mic naimba, waga tu na enjoy tu.
Una enjoy sana, au si?
Yeah.
Tunaelewa bimdadazi wakiwaka wakitupia vitu vikali lazima na vipochi fulani mkononi. Ana tabia kama ya kutembea na vipochi? Hamna. Labda kwenye vipochi nini waga nahisi waga mna nini?
Yaani kila mtu sijawahi.
Ila ushawahi kutembea na kipochi? Leo hujatembea nacho, ushawahi kutembea bana.
Hamna, sijawahi sitokudanganya. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi kimenishinda maishani.
Sasa labda wago mle kwenye kipochi waga mna nini?
Wajinga wale. Alafu unakuta mtu anatembea na pochi hamna lolote.
Yes, hamna lolote.
Labda mna ka kipande kanani ka sabuni ndo kaweka ndani.
Au sio?
Hivyo ndio vitu vimenishinda, ndio maana natembea zangu.
Okay, ni rafiki gani? Yaani tuseme ni aina gani ya rafiki ambaye huwezi ukaishi naye?
Aina ya rafiki
Ambaye huwezi ukaishi naye.
ambaye siwezi nikaishi naye, yani tuseme ni yule mtu ambaye ananifuatia kwenye kazi yangu na kunichafua maneno mabaya.
Yes.
Hiyo siwezi nikaishi naye.
Huwezi ukaishi naye. Alafu pia tunaelewa bimdada hizi bwana, nyie mkishaingia kwenye brand unakuta ni kuna kazi baadhi hutaki kuzifanya nyumbani, okay? Hivi hivi unasafishaga ua pale nyumbani, unafagia.
Yeah, tuseme kama mimi hapa.
Unafagia kweli?
Mi Teddy, mi sitokudanganya. Mi nafanya.
Unafagia nyumbani.
Yeah, nafagia kila kazi nafanya. Mi pale sina mtu, nabaki peke yangu.
Sawa. Alafu tunaelewa kuna kazi ambazo unaweza ukawa unafanya huku moyo hutaki. Kuna kuosha vyombo, kupika. Sawa, na kufua. Kimoja ambacho huwa unafanya huku moyo hutaki kwenye hivyo vitatu.
Vyote nafanya.
Sio kweli. Mimi naelewa, yani hapa lazima kimoja ufanye huku moyo hutaki. Yani kuna kuosha vyombo, kupika na kufua.
Hamna, sasa mimi hata niache atakayevifanya ni nani?
Haya.
Mtanisubiri kwa.
So unajua yani kuna vile vitu unaweza ukafanya lakini huku moyo acha tu nifanye tu ili mradi tu, lakini hilo unafanya lakini ndio vile hutaki sasa yani
Ila nafanya. Nimeshafanya hata sitaki nimeshavifanya.
sawa, kupika, kuosha vyombo na kufua kimoja hapa lazima yani kufanya huku hutaki. Kimoja tu.
Mi labda kuna kimoja ambao umeacha nyuma hapo ambacho ndo hata sitaki katika maisha yangu.
Yes.
Ni kwenda shamba.
Kwenda shamba. Alafu tunaelewa bimdada wengi sana watu wanasema piskali.
Hicho ndo sitaki.
Nakutana pisi mtaani imeshaini ile mbaya lakini mvivu wa kutandika.
Lakini vingine sasa hata mimi nilale hata sikutani si nitaamka.
Utamka.
Mimi nalala peke yangu. Sasa naye ndo atakuja kunikagua. Nalala na. Yes.
Okay, labda tusivute sana muda, sawa? Kitu gani ambao unakuja nao kwenye game baada ya Bokelo
Utofauti ambao nakuja nao
kwenye game ya muziki?
mtauona katika hii ngoma ambayo nimepiga na Mode na Follow Bubes.
Tujue hata jina. Tuanze kuisambaza, tuanze kuweka status. Yeah.
Sasa hivi.
Tujue tu jina. Yeah.
Mimi sidhani kama mimi naweza nikaongea chochote sababu cha kwanza haijapostiwa hata audio. Sasa mimi nianze kuongea na kabla.
Haijapostiwa. Okay. Mambo yajao out tunasema. Hata tunasema nyuma ya pazia. Da, labda kwa haraka haraka ni tabia ipi ambayo huwezi ukapenda watoto wako warisi kwa nani kutoka kwako? Tunaelewa kuwa ujana na mwisho.
Mimi tabia ngoja, tabia ambayo mimi siwezi nikapenda. Ya mimi kama tuseme ndo pagani au mambo kama kanisa kanisa sana sana kunisogeza.
Upagani. Kwa unataka kumaanisha hujui kanisa.
Najua lakini so wengine wanajisogeza sana, kuna mara utakuta kama mpaka akili zake tena.
Kwa wewe ni mpagani? Wewe ni mpagani?
Hamna.
Maana mimi nimekuuliza ni tabia gani ambayo hutaki watoto wako warisi kutoka kwako, ukawa umedai kuwa upagani.
Hamna, yani mimi kama vile ndo anasemaga vile kama vya maombi maombi kila siku, hivyo ndo sitaki.
Labda kwa mwezi ni kanisani unashiriki mara ngapi?
Kwa mwezi.
Kwa mwezi penyewe imeenda pafupi, kwa mwaka.
Kwa mwaka mara mbili.
Kwa mwaka kama mara mbili, mara mbili. Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji, okay? Ambao wanatu watch, ambao wanatuangalia kupitia AloboVibes TV.
Jambo ambalo mimi naweza nikawaambia,
Yes.
cha kwanza nitashukuru, asante sana kuja
Asante pia. Okay.
ila tuombeane tu, hapo mbeleni kutakuja mema.
Utakuja mema. Da, nimemkumbuka my bro from another mother. Yes, namuita BMB. Okay, wapeleke kwao. Mimi napenda sana kumuita Mandinga. Mwanangu ana kauli yake moja nakwambia bro, baada ya ukimbizi kuna maisha. So bimdada naye anakuambia kuwa kuna mambo mazuri yanakuja hapo mbeleni. Napenda sana kitu kama hicho. Kauli ya kwanza uliwaambia watazamaji wa AloboVibes. So nataka wape mashabiki zako neno lolote.
Mashabiki zangu naweza nikawaambia wasife moyo, kazi ipo tu, tunapiga kazi, ila kusema kwa watu kusababisha wengine mashabiki wavunjike moyo.
Okay. Yes. Au si?
Katika hii kazi kuna mambo mengi na tunapita kwenye mitihani sana tena sana.
Okay. Da.
Na ambacho nitawaambia waachane na maneno ya watu.
Maneno ya watu.
Ukikubali mtu songa naye mbele, achana na maneno ya watu.
Mimi bado naangalia pesa kama ipo mfukoni.
Yeah, ndo kama hivyo.
Wachana maneno ya watu.
Yeah.
Sema kuna kiasi cha pesa nacho hapa. Leo tupo Jumanne leo, sawa? Panapo tuangalie Jumamosi nataka tuingie Kigoma. Kuna milioni kama 8 hapa, nataka tukaile kule mimi na wewe. Lakini tunaishi guest moja, tunakaa siku 3 tu.
Hamna, mimi siendi.
Wewe hutaki pesa?
Sitaki.
Tunaelewa kuwa upambanaji sawa, mtu anapokuwa anapambana target kubwa sana ni pesa. Kwa hutaki pesa, hutaki kufanikiwa.
Hamna, napenda kufanikiwa ila sio kwa staili kama
Elewa, sikiliza, sikiliza, ipo hivi. Kama hutaki pesa mimi nakupeleka studio. Sawa. Kigoma pale kuna maproducer kibao, mimi nakupeleka pale, unafanya audio hata 10 for free, mimi nalipia. Lakini tukae Kigoma siku 3 mimi na wewe guest moja.
Hamna, mimi siendi.
So unajua mi mpole sana.
Kwani upole ndio
Mi nyuki wa mashineni sing'ati. So unavyofikiri wewe vitu vitu tofauti. Tunaenda kikazi. Nataka nikusupport.
Hamna, mbona mimi nasapotiwa tu Mm.
Unasapotiwa? Kwa utaki twende.
Sitaki, siendi.
Jumamosi tunaenda Jumamosi, sawa. Tunalala Jumapili, Jumatatu, Jumanne tunarudi.
Hamna, mimi siendi.
Uendi. Da. Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Tunasema ni Alobo Vibes TV. Yes. Najua wajue, nataka kujuza zaidi. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote. Na kila utakachukua tunakipost au kuupload kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Tunasema ni YouTube channel, okay? Vile vile unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter bila kusahau TikTok @AloboVibesTV. Ukiachana na mambo ya ofisi, unaweza kanifollow kibinafsi. Andika tu Msakatonge OG utanipata pale Instagram, au unaweza kaandika Mwanamboka 255 utanipata, okay? Tunaendelea kuishi zetu. Naheshimu sana unachokifanya ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe kwa kuendelea kuishi nasi. Bye bye.